Nasikitika kusema ni kama tumeuanza vibaya. Mimi naitwa Dr. Charles Mbando, ni diwani kata ya Soweto. Nimesimama hapa kuelezea janga la moto ambalo limetokea kwenye kata yetu. Nasikitika kusema ni kama tumeuanza vibaya. Nilipata taarifa kwamba kuna moto umezuka kwenye nyumba ya mkazi wangu majira ya saa 6:30 hivi, na baadaye kidogo taarifa zikatumwa fire, na tunashukuru kwamba watu wa fire walifanikiwa kufika mapema ndani ya dakika 15 baada tu ya kupokea simu walifika kwenye eneo la tukio. Hoja hapa ni kwa sababu moto ulivyoanza kwa lisali zima walikuwa hawajapata taarifa. Kwa hiyo ndani ya ile lisali moja ni kwamba ulikuwa umeshasababisha madhara makubwa kiasi fulani, lakini walipofika tena na magari mawili wakafanikiwa tu kuudhibiti ndani ya muda mfupi sana. Lakini janga lililotokea kubwa kabisa ni kwamba vyumba vinne vya uani, mali zote zilizokuwa ndani zimeteketea, lakini nyumba ya mbele ambayo ni kubwa tumefanikiwa kuokoa mali, lakini yenyewe imeungua kwa kiasi kidogo, kwa maana ya ceiling na mlango, lakini pia moto umezimwa. Kwa hiyo nitangulie kabisa kushukuru tena wenzetu wa fire, kwa kweli wameonyesha weledi mzuri sana. Hakuna namna yoyote wangeweza wakafanya vizuri zaidi ya walivyofanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini pia nashukuru majirani wa hili eneo ambalo moto umetokea, na wenyewe walijitokeza kwa wingi na wakashiriki pia kwenye kuuzima. Tunashukuru Mungu kwamba hili janga limetokea mchana kweupe, na ndio maana ufanisi ukawa mkubwa zaidi, tofauti na kama lingetokea usiku. Wito wangu ni kwamba muda si mfupi kutoka hapa sasa hivi tutafanya kikao na hawa waathirika pamoja na uongozi wa kata, kwa maana ya hapa nina mwenyekiti wa mtaa wa Wireless, kuna mwenyekiti wa chama wa kata yangu ya Soweto pamoja na viongozi wengine. Tutafanya kikao cha awali kabisa ili kuweza kuchukua taarifa na majina ya walioathirika na ikiwezekana mali zao kwa kiasi fulani. Alafu baada ya hapo tutaweka mkakati wa kuanza namna sasa ya kuchangisha michango kwa ajili ya kuwasaidia hao wenzetu ambao wameathirika.
Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Jeremia Laulian Mkomagi, ambaye ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kilimanjaro. Majira ya saa 7:19 tulipokea taarifa za kuwepo kwa tukio la moto katika nyumba ya makazi ya ndugu Abedi Chua. Baada ya kupokea taarifa huo muda, tuliondoka kituoni saa 7:20 na kufika eneo la tukio saa 7:25 na kukuta kweli moto unawaka na umeenea katika vyumba ambavyo viko kwa upande wa nyuma wa nyumba hii kubwa ambayo tunaiona, na zoezi la uzimaji moto lilianza kwa askari kupambana na moto huo na hatimaye kuudhibiti na kuweza kuuzima kabisa moto huo. Mali zilizookolewa zipo mali mbalimbali ambazo zilikuwemo katika nyumba, lakini pia na nyumba ambazo zilikuwa jirani. Ukiangalia hii nyumba imepakana kila upande na nyumba za watu wengine. Kwa hivyo tuliweza kuwahi kwa wakati na kudhibiti moto huo pasipo kuleta madhara, kwanza kwenye nyumba kubwa, lakini pia katika vyumba vingine kama mnavyoona, na hivyo vyumba vilivyoteketea ni jumla ya vyumba vitatu.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042.
571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.